Hey there. Subscribe to my channel. And also
Naombeni sasa muungane nami katika kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa alionayo kwetu wanawake wa Tanzania. Hii ni dhahiri kwa jinsi alivyoteua wanawake kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi. Pili, tumshukuru rais wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya kuturahisishia maisha wanawake wa Tanzania. Nyote mnafahamu mafanikio makubwa tuliyoyapata katika kujenga ustawi wa jamii yetu wa Tanzania katika nyanja za huduma za jamii na utengamano wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini hata taifa kwa ujumla. Kama mnavyojua, karibuni hivi taifa letu tumeingia kwenye uchumi wa kati, na hii ni jitihada zetu sote kwa pamoja, lakini kwa uongozi mahiri wa rais wetu. Siku ambayo mgombea wetu wa kiti cha urais Dr. Magufuli na mgombea mwenza wake ambaye ni mimi tulikwenda kuchukua fomu pale Tume ya Uchaguzi. Tukakutana hapa makao makuu yetu, na Dr. Bashiru alisema jukumu la kulainisha mitambo ya uchaguzi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi limekabidhiwa kwa jumuiya ya UWT. Sasa jukumu hili ndugu zangu, ukiliangalia kwa karibu karibu au lilivyowasilishwa linaonekana kama ni jepesi sana, lakini kiuhalisia ukilichambua kwa undani, hili ni jukumu zito sana, linahitaji kujitoa na kujitolea. Nasema kujitoa na kujitolea kwa sababu kazi tunayokwenda nayo kuanza ya kampeni si kazi nyepesi. Lazima tujitoe na tujitolee, lakini pia inahitaji uadilifu na umakini mkubwa, sio kwenda kwenda tu kwenye kampeni. Mimi nakumbuka kampeni za nyuma huko, watu tuko kwenye kamati za kampeni usiku kucha tunazunguka, ni mastarehe tu humo usiku wote, hakukuwa kunafanywa kampeni za kweli kweli. Kwa hiyo naomba sana turekebishe na twende kwa umakini mkubwa. Chama chetu kina jina kubwa, haitafaa tushinde kwa ushindi mdogo mdogo, lazima tushinde kule. Sasa niseme kwamba imani hii tuliyopewa na chama iliyopelekea kuitwika UWT mzigo huo inatokana na ukweli kwamba jumuiya yetu ni chombo kinachowaunganisha wanawake wote nchini, wote wote nchini, na kimekuwa kikifanya kazi hiyo tangu enzi za ukombozi wa taifa letu chini ya TANU na ASP na hadi sasa Chama cha Mapinduzi. UWT ya sasa inaendelea kutekeleza majukumu kama yalivyoainishwa kwenye madhumuni ya kuanzishwa kwa jumuiya hii, na vile vile inatekeleza majukumu mapya yanayoibuka na nyakati tulizo nazo. Chombo hiki kimeweza kufanya kazi kubwa sana ya kutetea na kusimamia maslahi ya wanawake kwa kuhakikisha wanazitumia fursa za maendeleo, kutanua wigo wa fursa za maendeleo, kuenzi na kutambua michango mbalimbali ya wanawake na kukipigania chama nyakati zote za uchaguzi, nikitaja haya machache. Lakini mafanikio ya UWT yapo mengi, kwa sababu hata sisi tuliosimama hapa ni kutokana na ulezi wa UWT. Miaka kama 7 iliyopita hivi nami nilikuwa mjumbe kwenye baraza hili. Ndugu mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, jukumu lililo mbele yetu leo ni kuchagua wabunge kutoka kwenye makundi maalum ya wafanyakazi, wasomi, NGOs na wenye ulemavu. Ni imani yangu kuwa wote waliopita katika mchakato wa kura za maoni na kupita katika ngazi mbalimbali za uchujaji ni viongozi wazuri ambao hawakukiuka taratibu na kanuni za uchaguzi ikiwemo utoaji wa rushwa. Kiongozi mzuri ni yule anayeweza kuongoza wenziwe kwa kujiamini na kushirikisha wengine na sio mtoa rushwa au mpokea rushwa. Sasa naomba tujitathmini huko tunakotoka.
Asante sana mwenyekiti. CCM oye!
Ng'ara kina mama ng'ara. Mapinduzi! Mapinduzi! Muungano oye! Ndugu mwenyekiti na meza yako tukufu, na ndugu wajumbe, mama zangu, dada zangu, jina langu naitwa Khadija Shaban Taya, lakini wengi wenu mnanifahamu kwa jina la Keisha. Kwa historia ya Chama cha Mapinduzi nyote mnaifahamu. Katika kitabu chako kurasa namba 89 imeelezea. Kwa historia nyingine ya watu wenye ulemavu inawezekana mnaifahamu, lakini ningewaomba kuwakumbusha kidogo. Mwaka 2004, mwaka 2014 mimi Keisha niliimba wimbo. Mwaka 2004 niliimba wimbo wa usinicheke usinitenge. Usinicheke usinitenge. Nyote mnakumbuka wimbo. Nikiwa na miaka 17 tu nilipambana kwa haki za watu wenye ulemavu. 2005 nilipambana tena, niliimba ni nani anipendaye, ni nani anipendaye, ni nani anipendaye, asimame upande wangu. Niliwaimbia watu wenye ulemavu. Nyinyi wote ni mashahidi katika hilo. Mama zangu, nimeishi na nyinyi, nimeshiriki na nyinyi kila kitu, mmenizaa, mmeninyonyesha, mmenilea, nimekuwa katika baraza hili hapa mama zangu.
Nusu dakika.
Jamani mama zangu, I'm a superwoman. Mama zangu, namba yangu namba 24, naombeni kura zenu nyingi sana sana sana.
Sante, sante.
Asante.
Maswali, maswali, swali kwa Keisha. Haya, asante.
Asanteni sana, asante sana mwenyekiti.